Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kuhakikisha kwamba tunaijenga barabara hii BRT3 ambayo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu ni barabara inayokwenda airport na inayokwenda maeneo mengi ambao wapo wananchi wengi. Barabara hii ni barabara muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais baada ya kuliona hilo akatoa takriban shilingi bilioni 230 kwa ajili ya kujenga kilomita 23.3 pamoja na vituo vyake. Utaona kama unaona kwamba kilomita ni chache, lakini barabara ambayo katikati yote ni ya zege. Ni barabara ambayo tunaijenga idumu muda mrefu. Na kama alivyosema wenzangu, barabara hii inajengwa, lakini kidogo mkandarasi amechelewa 2%, lakini tumeshaelezwa ama tutaelezwa huko jinsi ataweza kurecover asilimia hizo mbili. Lakini kitu muhimu ambacho ninachowaomba watu wa Dar es Salaam katika kipindi cha ujenzi wa barabara hii wawe wavumilivu, sababu barabara hii ni barabara iko busy sana kama mnavyoona magari mengi, na sisi tunataka kujenga barabara hii kwa viwango, lakini wakati huo huo tunaangalia usalama kwanza wa magari, usalama na wananchi wote wanaotumia barabara hii. Na kama mlivyosikia kwamba mkandarasi ameajiri vijana 94 wenye vibendera kuhakikisha kwamba tunaangalia usalama wa barabara hii au usalama wa barabara wakati wa ujenzi masaa 24 kwa siku. Kama ni mchana, kama ni usiku, vijana wale wako hapa kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kwa usalama unaotakiwa na kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa vile wananchi wenzangu wanatumia barabara hii, wao wastahimilivu katika kipindi hichi, wakiambiwa wasimame, wasimame, hii kwa ajili ya kumpa nafasi mkandarasi aweze kujenga na vile vile kujali kwa ajili ya kumaintain usalama kwenye barabara hii. Ndugu zangu, mwisho kabisa ninamshukuru mkandarasi kwa sababu ameonyesha anafanya kazi usiku na mchana, lakini aongeze spidi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inamalizika vizuri na kwa wakati. Mkandarasi huyu ndio aliojenga BRT2, lakini hapa BRT3 amekuja na mpango tofauti, na nyinyi nyote mmeona kwamba kazi sasa hivi inakwenda kwa haraka zaidi. Mwisho kabisa ninaomba consultant ambaye tumemwajiri kusimamia barabara hii pamoja na TANROADS waisimamie barabara hii tuweze kupata barabara yenye viwango vinavyostahili kama design ilivyoelekeza. Kama barabara hii imedisainiwa iishi miaka 40, lazima iishi miaka 40 na kuendelea. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, nashukuru waandishi wa habari, naomba mkaelimishe wananchi wa Dar es Salaam umuhimu wa barabara hii hasa sasa hivi wakati ambao kuna ujenzi. Asanteni sana.